Simulizi Mixi.
Karibu sana katika sehemu ya 6 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Wifi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Shamsia Abubakar na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Model Tiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa namba ya simu 0712505163. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix. Na hii ni sehemu ya 6, lakini kabla hatujaendelea tujikumbushie sehemu ya 5 tulipoishia. Sehemu ya 5 tuliishia Subira, wifi yake na Chuki, akiwa kachoshwa na gubu la wifi yake Chuki na kuamua kuondoka. Na aliondoka bila kumwaga mtu yoyote, bali alimwachia barua wifi yake Chuki. Je, barua hiyo ilikuwa inahusiana na nini? Na je, Sudi atalichukuliaje swala hilo la mke wake kuondoka bila kumwaga? Kujua yote haya, ungana na mimi Modo T katika hii sehemu ya 6 kujua nini kiliendelea. Wakati haya yanatendeka, Chuki alikuwa hayupo. Aliporudi Loda alimwambia, shika funguo hii, yaani funguo ya kuingilia sebleni. Chuki alibinua midomo yake kwa dharau. Roda alimrushia ule ufunguo chini.
To follow Instagram @SimuliziMix.
Chuki hakujali, alienda kushika kitasa, lakini mlango haukufunguka. Ndipo alipoamua kuinama na kuokota ule ufunguo na kufungua mlango. Aliingia chumbani kwake na kujilaza kitandani huku akijisemea moyoni, mbona najisikia raha? Hili kupe linalomnyonya kakaangu limetokomea nini? Bora liende. Alitoka nje akakaa kibarazani akiwa na furaha. Mara kaka yake alitokea naye akamlaki kwa furaha sana. Shikamoo kaka. Kaka aliitikia huku akiwa na mshangao mkubwa. Heshima hii imetoka wapi? Aliingia ndani na kufungua mlango wa chumbani kwao, lakini ajabu ulifungwa. Alitoa ufunguo wake akafungua chumba na kuangaza angaza. Alichogundua ni begi la nguo halipo, akajua mke wake kaondoka. Alitoka kaangalia juu ya kabati la sebleni kwenye kijaluba anachoweka funguo. Akaona funguo ya chumbani ya mkewe. Alitoka nje na kumuuliza Chuki, wifi yako iko wapi? Swali gani hilo kaka? Mbona unaniuliza maswali ya kijinga? Hai, ile kamba uliyomfungia mke wako miguuni kwangu imekatika. Sudi alikunja uso. Unasema nini wewe? Hivyo hivyo ulivyosikia. Umezidi kaka. Kwani wewe si una namba yake? Kwani usimpigie? Au yeye kama anakujali, kwa nini asingekuaga? Badala ya kushukuru Mungu jinamizi limekuondoka, unaniulizia utumbo. Acha ubishi kaka, yule si mwanamke, ni balaa tu. Sudi alifonya huku akiingia ndani. Aliketi sebleni akiwa na mawazo mazito. Wakati akiwaza, aliona bahasha juu ya kabati la TV. Alitoa na kuangalia. Juu imeandikwa kwako wifi. Aliifungua na kuanza kusoma.
My name is Nasla Mgolo Atwache from Oman. Nasikiliza Simulizi Mix. Mungu awabariki. Simulizi Mix, touch your feeling. Unakosaje?
Na kuaga wifi yangu Chuki. Kwa heri. Nilikupenda sana wifi, lakini bahati mbaya wewe uliniona mimi kama takataka. Upendo wangu kwako na hasa kwa kaka yako ndio ulionifanya nivumilie manyanyaso ya muda mrefu. Ila kwa sasa yamenikifu na hisi yatapasua moyo wangu.
Ndiyo maana nimeamua kuondoka. Uvumilivu umenifikia kikomo. Ukumbuke tu wifi, ulichonifanyia ni kufuru kubwa isiyo na msamaha kwa Mungu. Kuzaa ni majaliwa Chuki. Hakuna kiumbe anayezaa kwa uhodari wake. Na kwamba utubu kwa hili na Mungu wetu mwema atakusamehe. Utubu pia kwa kuingilia mapenzi yetu mimi na mume wangu ambaye tumeoana kwa ndoa halali na tunapendana sana. Sikutoka kwa mume wangu kwa kupenda. Nimetoka kwa kukimbia wewe Chuki, tajiri wa kashfa na matusi uliokuwa unanimiminia kama mvua za masika. Sina kinyongo nawe. Natoka kwa roho safi huku nikikuombea kwa Mungu umpatie kaka yako mke mwema atakayemzalia watoto wa kike na wa kiume, waje wamuite baba na wewe uitwe shangazi ili kiu yako ikatike. Naomba tusameheane kwa yote Chuki. Na akija mume wangu, naomba mwambie anisamehe kwa uamuzi wangu huu ambao najua utamtesa sana. Nina hakika kwa furaha ulionayo leo, salamu zangu tamfikishia Sudi bila wasiwasi. Ni mimi Subira.
Assalamu alaikum, naitwa Radhia binti Mohamed Mirambo, napatikana Omani. Napenda kusikiliza Simulizi Mix, nawapenda sana.
Sudi alimaliza kusoma barua hii ambayo ilimtia huzuni hadi chozi lilimdondoka. Alitoa leso mfukoni akajipangusa machozi. Kisha alifunga mlango wa chumba chake akaondoka. Unaenda wapi sasa kaka? Alimuuliza Chuki. Sudi huku naye akitembea kwa mwendo wa kasi alimjibu, namfuata mke wangu kipenzi. Hey, umerogwa kaka wewe, si bure. Umerogwa wewe unaingilia mapenzi ya kaka yako. Sudi alikaza mwendo. Alipofika kituo cha basi, Sudi aligundua kuwa amesahau funguo wa chumbani ulioachwa na mkewe. Lakini kurudi nyuma aliona kama nuksi, akaendelea na safari yake huku akijifariji kwa kusema, Mungu ataweka kila kitu sawa. Chuki aliingia ndani akaketi sebuleni ambako aliona ile barua iliyoachwa na wifi yake ambayo tayari kaka yake alishaisoma. Alifungua na kuanza kuisoma, kisha akacheka cheko kubwa la kishabiki shabiki huku akijisemea mwenyewe, Hehe, halo, sasa unaniandikia mimi barua, kwani mimi ofisi unaniomba kazi? Ka! Umeishiwa, kawanyonye wengine, hapa ndo basi tena. Alicheka kwa sauti kubwa. Roda alisikia cheko la Chuki, akashangaa na kujiuliza, hivi huyu msichana ni mzima au ana upungufu wa akili kidogo? Yaani, laiti huyu Chuki angekuwa ndugu yangu, ningempeleka hospitalini akapimwe kidogo akili. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Tumeona Subira akiwa kaondoka na hajulikani wapi alipokwenda. Je, Sudi atafanikiwa kumpata mkewe? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Model T ama Model Tiffa katika sehemu ya 7.
Kwa simulizi nyingine tembelea na subscribe YouTube channel Simulizi Mix.